Ndugu zangu wa TARURA, mna bahati ya mvua. Isingekuwa mvua leo nilikuwa nakula sahani moja na watu wa TARURA hapa. Tunataka barabara zenye ubora. Tunataka barabara zenye ubora. Ndugu zangu mnaogawa vitalu, mnaohusika na upande wa maeneo ya ufugaji, iko migogoro ambayo lazima tuifanyie kazi. Lakini Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa soko, ameshatoa fedha kwa ajili ya kuboresha afya, ameshatoa fedha kwa ajili ya kuimarisha elimu. Na mimi kama msemaji wa chama tutahakikisha tunaifuatia hiyo pesa ili maendeleo ya wanamleba yapatikane kwa wakati uliokusudiwa. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana. Nisingependa muendelee kuloana, nisingependa mteseke na mvua, lakini salamu za Chama cha Mapinduzi wakati wa kukijenga chama, wakati wa chama kuwasikiliza wananchi wanyonge, wakati wa chama kuwa mtetezi wa mkulima mfugaji, wakati wa chama kupigania maslahi ya wanyonge umefika. Nataka viongozi wa chama, ninafahamu hamna ofisi hapa, inajengwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka ofisi ikamilike. Lazima ofisi ya chama ikamilike. Nataka mapato ya chama yajulikane. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, niwatakie baraka njema, tuendelee kuwa pamoja katika ujenzi wa taifa letu. Muleba kuna harufu ya rushwa. Kuna rushwa kwenye vitalu, kuna rushwa kwenye ofisi za utumishi wa umma, kuna rushwa kwenye kituo cha polisi, kuna rushwa kwenye maeneo mengi sana. Nitaongea na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, tutaleta timu maalum kuhakikisha kwamba rushwa sio sehemu ya wilaya ya Muleba. Jambo la tatu, mbunge amesema maji, kwa sababu ya mazingira yalivyo, lakini kabla sijamaliza mkutano wangu Chato, nitakuwa nimeshaongea na waziri wa maji na ataniambia mpango uliopo wa kuhakikisha Muleba mnapata maji. Mambo ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameyafanya na pesa anazozileta hapa, tunataka zisimamiwe vizuri ili kukamilisha utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi. Tukifanya kazi kwa uaminifu na watumishi wakipokea pesa ikaenda kwenye mradi uliokusudiwa, kama ni mradi wa barabara, tunataka kuona ubora wa kiwango cha lami cha ujenzi wa barabara. Tunataka barabara zenye ubora. Ndugu zangu mnaogawa vitalu, mnaohusika na upande wa maeneo ya ufugaji, iko migogoro ambayo